Bana, vipi?
Safi bwana, watu wanauliza mwenendo wa timu na nini, unauonaje coach?
Kitenge, mwenendo wa timu kweli hauridhishi, sio mzuri.
Ndio. Ndio.
Na hivi ninavyozungumza na wewe,
Ndio.
nafikiria kuacha nafasi hii ili uongozi tafute mtu mwingine ambaye anaweza akaleta philosophy ambayo ikaeleweka vizuri zaidi.
Oh.
Pengine inawezekana mimi na wao hatuelewani vizuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo unafikiria kujiuzulu?
kujiuzuru, nafikiri nimejiuzuru kuanzia sasa hivi ninavyozungumza na wewe.
He.
Yani
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwanza kuweza kuzungumza.
Exclusive.
naam, umeamua kujiuzulu baada ya kuona mwenendo sio mzuri.
Jitahidi tutafanya hivi, pengine inawezekana philosophy yangu haieleweki vizuri. Umeona? Kwa hiyo ni vyema labda nikatoa fursa hii kwa uongozi kutafuta mtu mwingine, pengine anaweza akafikia pale, akaendelea pale nilipokuwa nimeacha, basi akaja na philosophy ambayo ikaeleweka, ikarescue team.
Na sio kwamba umeona jahazi labda limekuwa
Linaenda kuzama.
kuzama ukaona usizame na wewe.
Hapana. Kwa sababu solution ni kujaribu kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Na kama sasa unajaribu kutafuta nguvu zote, nyuklia zote unaziweka, lakini matokeo hayapati, sasa haina sababu ya kuweza kuendelea kukaa hapo, kwa sababu italeta maneno mengine ya ajabu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni ku step down na takaa taongea vizuri na viongozi ili tuweze kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akashika pale ambapo nimeacha ili kusonga mbele, kwa sababu inawezekana pengine sieleweki vizuri au pengine inakuwa nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni bora tuchukue maamuzi hayo ili kuwapa nafasi viongozi na kocha mwingine, pengine atakapokuja basi aendeleze pale palipokaa ili timu ifanye vizuri.
Na kuna wakati ulalamika kwamba wachezaji wamechukuliwa wamepelekwa mafunzo huko, labda hilo nalo pia lilikuathiri eh?
Ilikuwa na upungufu mkubwa. Kama ukiangalia hata upana wa mazoezi ya kikosi chetu kilikuwa sio kipana sana, kwa sababu wachezaji walikuwa ni wachache na walikuwa wanacheza mara kwa mara. Sasa siwezi nikaingia hilo kwa sababu hilo nalo lina maana nyingine, lakini kwa ujumla kwamba wachezaji waliokuwepo ni wale ambao tuliamini kwamba wangeweza kutusaidia, na sina sababu ya kusema kwamba labda kuna tatizo hili na hili, lakini kikubwa ni kwamba ni kweli wanajitahidi, lakini matokeo hatupati, na hata mashahidi watu wanaona tunacheza vizuri, lakini hamna matokeo. Sasa kama hamna matokeo hatuwezi kucheza tu, hakuna timu inakuwa bingwa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo timu inakuwa bingwa kwa ajili ya kupata matokeo. Sasa kama tupate matokeo sasa ni vyema tukatoa fursa kwa viongozi. Nadhani pia viongozi wanaelewa hilo, watatafuta mtu mwingine kuweza kuziba hiyo nafasi.
Haya coach bwana, tunakutakia kila la haya coach, tunakutakia kila la heri bwana.
Haya, asante sana.
Asante sana, asante sana. Haya.
Kocha Mkwasa kaamua ajiweke kando.
Mkwasa bwana akaamua mbona jemedari una
No. Kwanza mi nime sympathize naye kwa kweli, nimemhurumia kusema kweli, kwa sababu ukimsikia ni mtu ambaye anazungumza kutoka moyoni, ana majonzi.
Kapambana kweli kweli.
Yeah. Na of course mimi nimeona mechi zake nyingi, kila zikichezwa uwanja wa Uhuru pale, nimekuwa nikiona sehemu ya mechi zake nyingi, na hilo analosema kwamba yes, timu yake inapambana lakini haipati matokeo mazuri, mara nyingi inakuwa ikiishia kufungwa. Sasa kama mwalimu pia, kama unachokifundisha hakikufikishi kwenye malengo kwa muda mrefu, nafikiri na wewe unaona kwamba wewe inawezekana wewe kwa sehemu ya tatizo ukaona bwana, ngoja nipishe watu wengine waone namna ya kufanya. Ni uwajibikaji, na nadhani ni kitu kizuri pia kwenye taasisi yetu hizi za mpira kuwa na makocha wa aina yake, kuwa na viongozi wa aina yake. Mimi nasubiri siku nitakapoona pia viongozi na wenyewe wakifikia maamuzi kama hayo kwamba bwana, tumefanya usajili, tumeleta walimu, lakini hatupati matokeo tarajali. Bodi ikasema bwana, wacha na sisi tuondoke, si ndio? Yani bodi kwa mfano, natoa mfano, bodi ya wakurugenzi ya Simba ikasema bwana, kwa hapa tulipofikia mimi nafikiri
Yaani kama alivyofanya Juventus.
yes, wakaondoka wote, wakasema tupishe watu wengine, kama ambavyo mwalimu leo anapisha hapa, mwalimu Mkwasa, kwamba bwana, mimi naamini bwana, au kama walivyofanya Club Africain, si ndio? Walifungwa na Afrika, sio kwa maana ya kuidharau Yanga, hapana, waliona tumekosa matokeo mazuri, tumekosa kufikia
Ndio.
Na wiki iliyopita Juventus.
malengo. Juve juzi hapa wameondoka watu wote, Si ndio? Leo mwalimu Mkwasa ameondoka, hiki ni kitu kizuri, lakini pia nasikitika naye kwa sababu najua malengo ya mwalimu hakuyatimiza na anasikitika kwamba kutimiza malengo. Haya mambo mengine ya watu kwenda kozi, si kwenda wapi, ndio kazi za jeshi, hawakosi watu kwenda kozi.